Kwa CCM waliahidi kwamba wakichaguliwa watatoa shilingi milioni 50 kila kijiji kwa ajili ya kuchochea shughuli za ujasiriamali wa wananchi. Uongo kweli? Hamkuahidiwa hapa milioni 50 kila kijiji? Sitaki kusema uongo mimi. CCM si walichaguliwa? Rais si wa CCM? Wabunge wengi bungeni si wa CCM? Hapa Misungwi diwani hapa ametueleza madiwani wa upinzani wawili tu, madiwani wengine wote waliosalia 25 wa CCM. Mmeshazipata hizo milioni 50 kila kijiji? Mwaka 2016 mwezi Machi, National Economic Empowerment Council, baraza la uwezeshaji wananchi la kiuchumi, lilitangaza kwamba itakapofika 2017 mwaka ule wametenga fedha bilioni 800 kwa ajili ya milioni 50 kila kijiji. Mwezi Septemba mwaka huo huo, National Economic Empowerment Council hiyo hiyo ikasema milioni 50 kila kijiji zinaanza kutoka mwezi mwaka 2017. Nilisimama bungeni nikamuuliza waziri muhusika ambao ni Waziri Jenista Mhagama na Wizara ya Fedha, wakasema tumeanza kutenga kidogo, bilioni 59 zitaanza kutoka. Bajeti ya mwaka jana imekwisha. Kuna kijiji chochote hapa Misungwi kimepata milioni 50 kila kijiji? Juzi rais wetu alikuwa Mwanza akatamka kwamba sasa hivi yeye kazi anayofanya ni ya kusafisha, azipate hizo fedha ndio waanze utekelezaji. Maana yake ni kwamba CCM waliahidi ahadi ambayo hawajui wataitekeleza namna gani. Sababu wangekuwa wanajua wangekuwa wameanza kuitekeleza mara moja. Ndugu zangu, kinachoisumbua serikali ya Chama cha Mapinduzi ni ukosefu wa maarifa, sio ukosefu wa fedha. Na wala mimi sina shida na dhamira yao, sitilii mashaka dhamira ya kiongozi mwenzangu yoyote wa kisiasa. Kila mtu ana dhamira njema kwenye nchi yetu, sina mashaka hata kidogo. Sina matatizo na dhamira ya Rais Magufuli, sina matatizo na dhamira ya mawaziri wake, sina matatizo na dhamira ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi, sina matatizo na dhamira ya viongozi wengine wote wa upinzani. Tatizo tulilonalo kwenye nchi yetu, tuna serikali ambayo kwa sababu chama chao kimekaa madarakani muda mrefu, wameishiwa maarifa na kufikiri na kuweza kuwa na mbinu za kutoa hapa tulipo. Sisi kwenye ilani yetu ya ACT Wazalendo mwaka 2015 tuliahidi kwamba tutaanzisha kitu kinachoitwa hifadhi ya jamii. Hapa kuna walimu hapa? Mwalimu yote anyoshe mkono, mwalimu, daktari au nesi, mtu yote anayefanya kazi serikalini, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, hawapo wote. Ukiwa mtumishi wa serikali au mfanyakazi wa kampuni binafsi, kisheria unajiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii. Unakatwa fedha kidogo kutoka kwenye mshahara wako kila mwezi. 10% unalipa wewe, 10% analipa mwajiri wako. Kama ni mtumishi wa serikali, wewe unalipa 5%, mwajiri wako analipa 15%. Wanazitunza. Ukifikia umri umechoka, umestaafu, unarudi kijijini, unapewa fedha zile na faida yake, na kila mwezi wanakuwa wanakupa pensheni. Huo ni mfumo ambao unatumika kwa watu ambao wanafanya kazi serikalini. Ukiwa wewe ni mkulima wa pamba au choroko au mbaazi, kilimo chochote kile, au ukiwa ni mfugaji, hakuna huo utaratibu. Kwa hiyo wewe bima yako, yani pensheni yako ni watoto uliowazaa, wakikua, ukizeeka watakulea, si ndio? Sisi Mwaka 2015 tukawaeleza wananchi tunataka tuanzishe mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wote. Yaani hata mkulima akifikia umri wa uzee hawezi kufanya kazi, awe analipwa pensheni. Hata mfugaji akifikia umri hawezi kupeleka ng'ombe machungani na watoto wamesambaa kutafuta riziki, awe analipwa pensheni. Na mfumo huo tunaofanyaje? Tunahamasisha wananchi kuchangia kidogo na serikali inawachangia. Kwa kama kwa mwezi unachangia 20,000 ili uweze kuwa na pensheni, wewe unaweka 10,000 na serikali inakuwekea 10,000. Ndio mapendekezo yetu yalikuwa hayo, na tunayatekeleza hayo mapendekezo Kigoma, kwenye halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji, ambako mimi ni mbunge, na ile halmashauri yote inaongozwa na ACT Wazalendo. Meya anatokea ACT Wazalendo. Kule vikundi vya kina mama tumeviandikisha kupitia fedha za mfuko wa maendeleo ya mbunge. Tunatoa kwa kila mtu shilingi 10,000 kila mwezi, na mama naye anajiwekea 10,000 kila mwezi, anakuwa na akiba. Uwezo wetu wa kuitekeleza bado ni mdogo, kwa sababu sisi tuna mapato kidogo. Faida kubwa ya hili ni kwamba ukichakua kwenye huo mfumo, ukienda hospitali unatibiwa bure. Kuna kitu kinaitwa bima ya afya. Nyinyi huwa mnaandikishwa kwenye CHF, si unalipa 10,000 kwa mwaka, si 5,000 kwa mwaka, unaenda hata dawa zenyewe hakuna. Lakini ukiwa kwenye bima ya afya ya hifadhi ya jamii, unachagua hospitali unayotaka kwenda, na ukienda kule unatibiwa bure. Na ukipata rufaa ukapelekwa hospitali kubwa kama Bugando au Muhimbili, wanaendelea kulipia. Na kwa mama zetu wale ambao bado wanawajifungua, wakijifungua una miezi 3 ambao mfumo huo unamlipa yule mama fedha mpaka aweze kuwa na nguvu ya kuweza kuendelea kufanya shughuli zake. Tumeishauri serikali kwamba vijiji Tanzania viko 15,000. 15,000. Milioni 50 kila kijiji, maana yake ni kwamba unahitaji shilingi bilioni 750 ili uweze kuzitoa hizo kila kijiji. Ukifanya mfumo ambao sisi tunafanya kule Kigoma, kwamba wewe unaweka nusu na mwananchi anaweka nusu, maana yake ni kwamba serikali ingeweka hizo bilioni 750 na wananchi wakaweka nusu yake, ni ngapi? Ni bilioni 750 nyingine, si ndio? Jumla ni ngapi hizo? Trilioni 1.5 kwa mwaka mmoja. Serikali ilikuwa na fedha nyingi sana, kwa sababu fedha zinazokaa kwenye mifuko kama hiyo ndizo ambazo zinakopewa kwa ajili ya miradi mbalimbali. Watu wananunua hati, serikali inanunua hati fungani, inauza hati fungani, inapata fedha, inawekeza kwenye mabarabara, inawekeza kwenye maji, inawekeza kwenye umeme, kwa sababu faida yake ni kubwa na fedha zile zinarudi kwenye mfuko na mwananchi anaendelea kupata faida. Serikali ya Magufuli ingefanya hivyo kwa ile ile wazo lake la milioni 50 kila kijiji, hilo hilo wazo lake ingelifanya kwa namna ya hifadhi ya jamii ambayo sisi tumeieleza kwenye ilani yetu. Maana yake ni kwamba leo Watanzania milioni 6 wangekuwa kwenye huo mfumo na Watanzania milioni 36 wangekuwa wanapata matibabu bila matatizo yoyote, kwa sababu wewe ukiwa mmoja ukajiunga, mke wako na watoto wako wanne, jumla watu 6, wote mnaingia mnapata matibabu bila shida, bima ya afya. Tungeweza kupiga hatua kubwa sana, wala serikali isingehitaji kukopa mabilioni ya fedha ambayo imekopa juzi kutoka benki moja ya Swaziland kwa ajili ya miradi yake, kwa sababu tungekuwa na hizo fedha ndani na fedha zingebakia kwenye mzunguko, mngepata mikopo ya kuendesha shughuli zenu, ya kulima, ya kununua pembejeo, na fedha ingekuwepo kwenye mzunguko, na wala tusingekuwa na hali ya kusinyaa kwa uchumi ambayo tunayo sasa hivi. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwa imechoka, hata kusikia mawazo mbadala haitaki, na ndio maana imetuzuia sisi kufanya mikutano. Leo hii tunafanya mikutano hapa kwa sababu kuna uchaguzi. Pasingekuwa na uchaguzi, ningefanya tu mkutano hapa, ningedakwa na polisi, sababu mikutano imepigwa marufuku.
mkapata wazo bora zaidi. Hii nchi si yetu sote? Kwa nini CCM wao ndio waonekane ni bora, wengine wa upinzani wasionekane kuwa ni bora? Serikali ya CCM imeshindwa kutekeleza mpango wa milioni 50 kila kijiji kwa sababu tu wamekosa maarifa, sio ukosefu wa fedha, kwa sababu fedha zile zingeweza kuwasaidia wao wenyewe. Na ndio maana tunataka nyinyi wananchi wa kata hii ya Kijima muiambie serikali, na hamwezi kuiambia tofauti. Kuiambia kwenu serikali ni kura. Nyinyi mnakutana na sisi wanasiasa kwenye mikutano kama hivi, lakini kama umpendi mwanasiasa unamuonaje? Utakutana naye kwenye sanduku, unasema wewe umeshindwa kufanya 1, 2, 3, 4, sikupi kura. Ndio kazi ambayo nataka muifanye sasa hivi. Tutaweza kutatua kero zenu za maji kama tunapaza sauti, na mtaweza kupaza sauti kama mkimchagua Elias huyo kupitia ACT Wazalendo. Tutaweza kutatua kero ya shule mkimchagua Elias huyo ACT Wazalendo. Tutaweza kutatua kero ya zahanati yenu, tutaimaliza hii zahanati. Tutakaa, tutaomba, na tunaye diwani hapa Misungu ameshajua kona zote za pale halmashauri, atamshika mkono Elias, atampitisha na kusema ama hapa tunaenda hivi, tunaenda hivi. Tutaweza kutatua kero zenu hapa. Tunachokiomba sisi ni kura zenu, lakini wananchi tunajua kuna vyama vitatu vinagombea hapa, CCM na vyama viwili vya upinzani. Iwapo mkisambaza kura kwenye vyama vya upinzani, CCM itapita katikati. Kwa hiyo wajibu wenu ni kuwatazama hawa wagombea wa upinzani, mgombea wa Chadema na mgombea wa ACT Wazalendo. Kura zenu zote mziweke kwa mgombea aliye bora, mwenye kupata kura nyingi, ili msigawanyike. Na kwa maoni yetu sisi ACT Wazalendo tunamuona Elias ni bora zaidi, anaweza akawawakilisha vizuri zaidi, anaweza akaisemea kata yenu vizuri zaidi. Na ndio maana wengine tumetoka safari za mbali, tumetoka Kigoma huko, tumekuja hapa kuwaomba. Tunawaomba wananchi wa kata hii, msisambaze kura, ziwekeni kura kwenye kapu moja, kwa sababu mkisambaza kura CCM itaporotoka katikati, na wagombea ni watatu tu, hamtapata tabu kuwaona, na mmewasikiliza vizuri. Kutokana na adha mlizonazo, ni dhahiri CCM haifai, kwa sababu imewakosesha maji, kwa sababu imewakosesha shule, kwa sababu imewakosesha zahanati. Hali ya maisha ni ngumu leo, fedha haipatikani, kila mtu analia, uchumi umekuwa mbaya. Uongo? Maki nyinyi ndio mnaoishi, nyinyi ndio mnaojua maisha yenu, nyinyi ndio mnayoyajua. Hatuhitaji kuwasemea kwa sababu mnajua. Kila mwananchi, kila Mtanzania analalamika hali ya maisha ni ngumu, na nikiwatazama nyinyi naona hali ya maisha ni ngumu, lakini CCM hawawezi kuelewa kama hali ya maisha ni ngumu kama hamtawanyima kura. Ndio maana nawaomba mwanyime kura, muweze kumpatia mgombea Elias ili aweze kutuhakikishia kwamba anaiwakilisha kata hii vizuri. Naomba Elias hapo. Sura hii ni ngeni kwenu, si mnamjua? Si ni wa hapa hapa? Si mnaishi naye? Kero zenu na nyinyi si mnashiriki wote? Kama watoto wanatembea mwendo mrefu kwenda shuleni, na wakwake pia si ni hivyo hivyo? Kama mnapata tabu ya zahanati hapa, na yeye na mkewe na watoto, si ni tabu ni hiyo hiyo? Kama mna tabu ya maji hapa, na yeye na familia yake, tabu si ni hiyo hiyo? Huyu ndo anayefona. Mnanipa Elias amnipi?
Wangapi wanasema wananipa Elias kuwa diwani wa kata hiyo? Nyoshe mikono. Nawashukuruni sana sana. Naomba Elias uje na wewe uombe kura, waombe ndugu zako kura, na waombe pia wajitahidi kwenda kuwaomba wengine ambao hawako leo kwenye mkutano, na baadaye tutaendelea na shughuli nyingine. Karibu sana, nawashukuruni sana sana sana, asanteni sana.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Asante sana ndugu kiongozi. Awali ya yote, mimi nawashukuru safu yote ya viongozi waliokuja hapa kunipa kampani kama hii, na wananithibitishia kabisa kwamba wataniunga mkono tuijenge hii kata. Hata na nyie mmesikia kwa macho yenu, na kipimo mtakiona baada ya miaka hii miwili mitatu. ACT Wazalendo wabeja sana. Unene batoko bana bana wa Maguha bana kata ya Kijima byabose kwa ujumla Tizani alihatani manegere. Kwa kweli mimi kwa majina naitwa Elias John Mayeka Mwanantinda. Amana ko tinda na tinda ga ACT Wazalendo.